Kama ushapata sapu inabidi tu ukubaliane na hali, bwana nina sapu. So unapata sapu afu unaanza kupanic, hamna. Wewe kama sapu unayo fanya mambo ya yani mambo yasiwe mengi yaishi.
Mambo vipi?
Safi.
Naenda kama nani vile?
Naitwa Irene.
Oh, safi sana. Irene, tufahamu kwenye eneo la elimu uko ngazi gani kwenye eneo la elimu?
Nipo bachelor degree in procurement and logistics management.
Chuo gani?
TIA.
Na ni inajihusisha nini ya kozi ambayo unasomea?
Manunuzi na ugavi.
Ukikurudisha nyuma kidogo, wakati uko kidato cha sita au O level au A level, ni matukio gani ambayo ukiyakumbuka yanakufanya utamani kurudi down?
Yaani tamani au nisitamani?
Ya, utamani kurudi.
Ah, mimi nilikuwa napenda sana entertainment nini. Yeah.
Mfano entertainment ambayo unaipenda ukiwa shule ni zipi?
Michezo. Michezo, disco.
Okay, ungepewa nafasi leo Irene ya kuwashauri mabinti ambao wanapambana ili wasiweze kupotea kwenye eneo la elimu na kuweza kuzifikia ndoto zao, ni vitu gani vya msingi ambavyo unaweza kuwaambia wakavizingatia kwa haraka sana?
Vitu vichache, sio vingi, wasome tu kwa bidii, wazingatie routine zao, mazoezi kwa sana, hivyo.
Na kwa upande wako wewe, vitu gani ambavyo unavizingatia sana ukiwa kwenye eneo lako la elimu kuhakikisha kwamba unafika kule ambako unatamani kufika au unajiona?
Timetable, unafuata timetable, muda, yani muda ndo sana sana.
Na ukija chuo kuna masuala ya kusap na kucarry over. Namna gani ambavyo unahandle zile situation kwamba yamkini labda ukapata au usipate, namna gani unahandle kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa na afya ya akili inakaa vizuri?
Hamna, yani ipo hivyo, kama ushapata sapu inabidi tu ukubaliane na hali, bwana nina sapu. So unapata sapu afu unaanza kupanic, hamna. Wewe kama sapu unayo fanya mambo ya yani mambo yasiwe mengi yaishi. Hivyo tu.
Na kwa nini wanafunzi wengi wanakosa ujasiri wa kuambia wazazi wao labda wamesapu? Ikifika wakati kwenda kusapua wanakuambia leo nawahi mimi chuo tu bana, kuna mambo nataka nikayafanye chuoni. Hivi inakuwaje hiyo?
Hamna, kutokujiamini tu. Wazazi wengine nao wanatokea hivyo, yani wazazi wengine wanakuwa labda ni wakali. Ukiwaambia nina sapu wanaanza kukufokea, ndio maana watu wengine wanaamua kuficha ficha. Ila kweli ndio huo bwana, mtu unarudi unakuja kusapu hivyo.
Kwenye maisha yako na mapambano ya kielimu, ushawahi kutokea umepata sapu rafiki yangu?
Kupata sapu. Sapu nilipata.
Okay, kwa mfano ungepata nafasi ya kuandika slogan moja kwenye ukuta wa chuo ambacho unakisoma, iwe ramani kwa wanafunzi ambao wanakuja, ni kitu gani ambacho ungekiandika ikawa kama ni sehemu ya kuwapa mwangaza?
Keep moving no matter what happens, just focus on your studies.
Na kwa nini hiyo slogan imebeba siri gani hapo ndani?
Hamna, yani inabidi siri ya kupambana wewe mwenyewe, inabidi upambane kufikia malengo yako. Kwa hiyo inabidi ufocus na kitu unachokifanya. Bwana nataka nikasome, unasoma ili uweze kunani.
Kuna wadogo zako wanakuja sasa, wanatoka form 6 wanapanda kuja chuo. Ni kitu gani ambacho unataka kuwashauri na ni vitu gani wavizingatie kwenye kuchagua kozi na kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao?
Kila mtu anachagua kozi ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaamua, bwana kozi fulani naipenda. Mimi siwezi nikamshauri kozi ya kusoma wakati yeye mwenyewe, yani naweza nikamshauri kozi asome kitu fulani lakini yeye mwenyewe akawa haipendi. Kwa hiyo achague kozi ambayo anaweza akaipenda na kufikia malengo yake yeye mwenyewe.
Kwa hapo baadaye unataka kuwa nani madam kwenye kile ambacho unakisomea?
Ah, procurement officer. Hivyo tu yani. Kozi ni kazi nyingi lakini inategemea nitakayopata.
Safi sana bana, tulikuwa na Irene ambaye tulikuwa tunashare naye story mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya academical. Pia alikuwa anatupa experience, pia amewapa ramani ya nyinyi mabinti ambao pia mnajitafuta na wanafunzi wengine wa kiume bana. Make sure kwamba una keep moving no matter what, pambania ndoto zako, hakuna ambaye atapambana badala ya wewe. Naitwa Mwebrania Official na nyuma ya kamera ni Simon Lamek Simon.